Kusema hivi, siku ya leo tumedeclare the women rep katika Nairobi County ni Karen Nyamu. Yes.
Na mbona
Fagilia TV wanafagia news zote, wanakuletea vitu moto moto. Subscribe to Fagilia TV.
hapa na Karen Nyamu mheshimiwa hapa KICC, na hapa tuko na mmoja wao. Mambo vipi?
Vipi sana?
Unaweza waambia kwa majina waitwaje?
Kwa majina mimi naitwa Mary Moi, mimi ni chairlady wa Mathare, na siku ya leo tuko na furaha sana kwa sababu ni siku ya kipekee. Tumekuwa na mkutano mzuri sana, mkutano imeendelea vizuri sana. Tulikuwa tumeleta Karen Nyamu, yani awe Mkikuyu kamili. Yani tulikuwa tumeleta wazee wale wa Kikuyu, wale wanajua maneno ya kacha. Kwa hivyo tulikuwa tumemleta tumufanye kama mama mwaminifu, mama amekoma kama Mkikuyu. So hiyo ndio kacha yetu, na ndiposa wamama walikuwa wametoka Nairobi yote wakuja washangilie Karen Nyamu akiwa mama wetu wa kaunti wa Kikuyu wa Nairobi.
Kabisa kabisa, yani siku ambayo imekuwa siku kubwa na watu pale wameweza kupatiwa pia mazawadi. Imekuwa tu wamama peke yao ama?
Yenyewe tulikuwa tumeita wamama peke yao na kulikuwa na vijana, kwa sababu si unajua mama ni mzazi na ni lazima abebane na vifaranga zake. Kwa hivyo tulikuwa na wasichana, tulikuwa na vijana walikuwa wanatusaidia. Kwa hivyo ni kama tulikuwa mama na vifaranga zake. Yes.
Kabisa pale Karen Nyamu watu wanasema kwa mtandao pale yeye anasimama ile women rep. So unaweza confirm ya watu.
Yes. Mimi nataka kusema hivi, siku ya leo tumedeclare the women rep katika Nairobi County ni Karen Nyamu. Yes.
Na mbona unamsupport kwa nini?
Namsupport kwa sababu hiyo mama ni vile ongeangi sana, ni mama wa maendeleo. Na tena tumefurahi sana akae karibu na dadi pale. Unajua huyo mtu ndiye amekaa hapa na Ruto hivi. Kwa hivyo tunajua tutashiba. Atakuwa anaenda na tutafutia wamama, anatuletea, tunashiba, watoto wetu wanakula na wanasoma. Yes.
Kabisa kabisa, so tukiwa hapa ndani ya Fagilia TV, Vincent Kenyan Boy pale hivyo, tukiwa media mingi sana hapa. So hebu ongea na Karen Nyamu pale. Angalia tu kamera uongee naye.
Karen Nyamu, leo tumefurahi sana kwa vile umetufanyia, umetuletea chakula, umetupatia pesa. Kwa hivyo tukitoka hapo watoto wako na chakula na wako na kitu ya kununua sukari, na sisi tumekutuma ukienda pale kaunti pale kwa baba William Ruto, enda ututafutie sisi kama mama kama wewe, utuletee mashinani kama sisi tumetoka kwa slum, simama na sisi, kuja utuletee kitu, na diposa watoto wetu wasilale njaa, watoto wetu wasikose kusoma na wasikose pesa ya kwenda hospitali, na ututetee kwa SHA. Mathare hatukuangi na pesa, watu huko hawana pesa. Kwa hivyo kama saa haifanyi kazi, watu wetu Mathare watakufa na vijana wetu wanakufa huko, ndio wamekuwa wezi kwa sababu hawana mwelekeo. Kwa hivyo tungeomba wakati huu uende utafutie hao vijana ma project, ile kitu yote utapata, waletee, wajiinue, wajijenge, wao watu wa kesho ama wa leo. Tunasemanga leo, wa leo, vijana wa leo wafanye kazi. Yes.
Unajua turudi hiyo leo. Leo kabisa.
Unajua vijana wetu wamezoea kuambiwa muwe vijana wa kesho. Hapana, vijana wa leo wakati huu saa hii. Wao vijana wakati huu saa hii. Kama saa hii wamechukua kura na wako na vitambulisho. Sasa watachaguana na watajieleza vizuri, watajua mwelekeo, sio kuongoza, watajiongoza.
Mtu akikuangalia by the way, vazi yako ni ile ya zile za
Hii sasa ni ya utamaduni wa Ukikuyu. Sasa ukiniangalia hivi hata kuambiwa unajua Mary Moi ni Mkikuyu kamili. Kenya, eno. Una mieneno. Hii unajua inaitwaje hii nguo?
Hii ni ile ya kuna jina inaitangwa pale Kikuyu.
Hujui vile inaitangwa wewe?
Mimi sijui.
Unajua mimi ni Mkikuyu halisi.
Unaweza tuambia?
Hata ukisikia mimi nikiitwa Mary Moi, mimi ni Mkikuyu halisi. Hii ni Nyakenyua. Sasa ni Nyakenyua, hii ndio mfano wetu wa Wakikuyu wa wamama.
Nyakenyua.
Yeah.
Kabisa.
Kacha, hii ni ya kacha yetu ya Wakikuyu. Kama vile unaangalia Masai ako pale na ile kitu na ako na hizo nguo zao. Na sisi wamama wa Kikuyu tunafaanga hii. Na tunaitwa Gikuyu na Mobi. Eni.
Ya, wacha nikuchallenge swali moja. Ndio nimeweza kuona pale yule alikuwa DP, yule Gachagua pale. By the way leo ako Kiambu leo. So yeye anasema ni yeye mkubwa wa Mount Kenya.
Na nyinyi naona Wagikuyu hapa, nyinyi ni kama pia nyinyi mko hii side nyingine. So unaweza waambiaje?
Unajua sisi ile kitu mimi naweza sema kwa wakati huu, mimi sitaki kupiga mtu. Pahali popote unasikia unataka kwenda, uko huru. Hata saa hii Karen umesikia akituambia yeye ni tumfuate. Hakutuambia tumfuate, lakini ukiona unafaa kumfuata unamfuata. Hakukuja kuniomba kura kama mfuasi wake, alikuja kuniomba kura kama mama wa county. Yes. Kwa hivyo siwezi nikapiga Gachagua. Najua ni Mkikuyu wangu na ako na right ya kutupigania. So aendelee. Lakini sasa mimi niko, najua mimi ni kiongozi.
Lakini wewe ni mtu wa Karen Nyamu.
Mimi Karen, mimi ni wa Karen Nyamu. Hapo hapo hapo. Siwezi nikatolewa na mtu. Na watu wengine wajue Nairobi iko na mwenyewe. Iko na women rep anaitwa Karen Nyamu. Wengine zi. Hey. Na ni Mkikuyu wetu. Hata kama tunaambiago ni tribal. I know. Tuko hapo. Hey, ni Mkikuyu, ni mtoto wetu. Yes.
Ya kabisa kabisa wadau. Vincent, una swali pale?
Kati ya Karen Nyamu na mpinzani wake ambaye ni Millicent Omanga, pengine nani kiti?
Mimi kuuliza swali wewe. Wewe si unajua kabila yako. Saa hii wewe si mko na mama. Kwa tribe yetu ukikuta mtu kabila yako ni anataka kusimama na huyo mwingine, sienda kaombe kwao, ombe watu yao.
Unajua ukiongelelea hivyo, hiyo ni kama
Haina shida. Haina shida hiyo, tumezoea kuambia sisi ni tribal. Sisi ni tribal. Kama wakati huu sisi ni tribal kwa sababu ya Karen Nyamu.
Ya. Asante sana. So tuko hapa ndani tunaendelea. Oh, kuna mtu anataka kuongea ama unaitwa nani? Oh, so tumeshukuru tu sana yani.
Yes.
Asante sana, tutakutafuta siku nyingine pia. Tufanye interview.
Hebu nitafute, na mimi nimeshukuru sana, muendelee na kutusupport because this voice itasikika Kenya mzima. Ule ako nyumbani hakupata nafasi ya kutumleta huku, asione kama tulimuacha. Yeye ni wetu na tutaenda, hii ni kama tunaenda kutangaza. Sasa hii tunaenda kutangaza, hata ule ako nyumbani, Karen Nyamu.
Kabisa kabisa. Kabisa. Ladies and gentlemen, till next time.